BDN Production.
Erin, mambo, mbona umeboeka hivi?
Sawa. Hakuna tu.
Noma. Na mbona
Unaona hata nishakuja home.
kwani unafaa kuwa wapi? Si unafaa kuwa shule?
Eh.
Basi mbona uko home?
Sasa unajua mimi nafikiria niache hata masomo.
Ah, wachana na masomo juu ya nini sasa?
Sasa kama nyumba kuna haijalipwa for 3 months, school fees ndo hiyo.
Ah, ah.
Sasa kwani nitarudia same tena?
Sa unajua life haijawahi kuwa rahisi. Wewe ndio unajua unataka nini na life.
Sasa ya kwani nitajiprovidea ama
Acha kuwa hivyo. Si last time ulikuwa na mzito, kwani kuliendaje? Hizi mambo siku hizi unanificha. Eh?
huyo achana huyo.
Eh?
Achana huyo.
Kwa nini?
Ah, si tuliachana na yeye.
Mliachana juu ya nini?
Mi sipendi mimi. Si ameoana bana. Ama hujajua?
But ulikuwa unajua, si ulikuwa umenichapia hiyo story?
Ah, si nimeamua tu mtu akae na familia yake.
Sasa, okay. Alikuwa ana provide for your expenses, si ndio?
Eh.
And then all of a sudden umeachana na yeye.
Mm.
So story ya chuo nayo tuachane na story za huyo fala basi. Story ya chuo.
Ah, chuo hata sijui. Imagine na madhe hapa hata sijui. Ana do nyumba yenyewe sijalipa for 3 months. Hata by the way, ile time nilikuwa shule hata hawakuwa wanajua, hawakuwa wanataka kujua naendelea aje.
So
Unajua ulisomeshwa vizuri at least.
do kila kitu ni kung'ang'ana. And by the way, kuna shughuli zinaendelea za bursaries. Umetry kuapply bursary ni one of the ni hao watu wa siasa?
Ah, eh. Huwa na apply na hawanipeangi. Wamenipea tu once. Eh.
Na HELB
HELB nayo ikikuja sasa itasimamia nini? Kitu yenye nakula, nyumba, kila kitu. Na madhe akitumia 2K hivyo ni hivyo.
hiyo ni so mi naonelea uapply HELB.
Mm.
Ukisha apply HELB, manze, saizi wewe uko third year.
Mm. Mm.
Ni fiti ukishughulikia HELB na bursary tena utafute hustle yako. Place yenye unaweza jitolea do ya kulipa nyumba na do yako ya kukula.
Najua, nafikiria ya kuhustle lakini hakuna capital. Unaelewa? Ningepata capital mimi ningehustle vizuri na achana na hizi story za majamaa bure.
In the meantime, si lazima hata ukuwe na capital.
Mm.
Si lazima eti ukuwe na do ufungue job yako.
Mm.
Kuna job za hoteli, lakini yenye siwezi kuadvise uingie ni kazi ya bar.
Wala hapo life imenifikisha hadi ningepata hiyo ningeenda.
Kazi ya bar mi siwezi kuadvise uifanye. Juu by the end of the day utapata uko na stress, unaingia kwa pombe.
Mm.
So mi ungepata kazi ya hoteli ama hata mtu ako na shop yake ama M-Pesa, huo unamshikilia, ukienda klasi utoke unaenda unamshikilia, ama kinyozi ama salon.
Mm. Mm. Najua hiyo sio shinda. Issue iko nitatoa iko wapi hiyo job.
Umeshughulika so far kutafuta job,
Nimeshughulika sana lakini sipati.
response yenye unapata?
Ai, hao watu.
Kitu moja nakujua, hupendi kufanya kazi,
Ai, napenda.
hupendi kufanya kazi.
Mi hapo life imenifikisha naeza.
Ah.
Naeza, hakuna kitu singefanya lakini nilikuwa hata nafikiria kujispoil. Nikuwe bad girl mimi.
Hiyo haitakusaidia. If anything, mi kitu yenye naweza kuadvise, tafuta any mean urudi shule.
Hmm?
Juu usiporudi shule utaishi kwa shida.
Eh, shule nitarudi nayo nashindwa. Hata fare ya kuenda shule yenyewe itatoka wapi? Unajua nyumba sijalipa for 3 months hivi. Unaelewa? Sasa niko na deni.
Na
Sasa unashindwa hata uko na madeni hata za mastudent wenzako, unashindwa utawarudisha aje.
si kuna njia zinaitangwa za comrade kusurvive.
Mi nimesurvive pia. Nakumbuka kuna time sikuwa nimelipa nyumba for 6 months.
Mm.
What happened? Ilifika mahali nikaona sitaweza kulipa ile nyumba.
Mm.
Nilifanya kuhama. Comrade ni comrade. Unaenda unachukua vitu zako kama mwenye nyumba ajui, unaenda unatafuta nyumba ingine. For example, mi hiyo time nilikuwa nalipa nyumba 2500.
Mm.
For 6 months hiyo ni pesa ngapi? Karibu karibu 10,000.
Mhm.
From there what I did, nilienda nikaona yule jamaa anataka nimlipe nyumba ndio nihame.
Mm.
Nilifanya kwenda nikatafuta nyumba ingine, nikaenda kama hayuko, nikachukua vitu zangu, nikatafuta nyumba ya 2,500, juu singeweza kupata pesa za kulipa ile nyumba.
Mm. Mm.
So I think hapo ndio unafaa kuanzia. Ongea na mabeshte wako wenye wako kwa hiyo plot, wajue venye wanaweza kusaidia uhamishe vitu zako, tafuta pesa, ingia kwa nyumba ingine, alafu apply HELB, apply bursary.
Mm. Nimetoka kushughulikia already. Ndiko nimetoka saa hii. Sasa ukuja nauliza madhe nitarudi shule lini. Ananiambia hajapata do. Wewe amekwambia aje?
Saa venye tutafanya, shughulika na mimi nishughulike.
Mm.
Make sure umepata at least half of what you need. Hiyo ingine mimi nitashughulika.
Sawa.
Ni sawa?
Mm.
Saa mi acha niende hivi, kuna job nilikuwa nataka kumalizia, tutapatana majioni uniambie umeshughulika mpaka wapi.
Mm. Mm. Sisi bro.
Haya.
Hello, sasa Dino, uko home?
Hello? Yes. Eh, niko home.
Naweza kupitia? Sawa, acha nikam.
Eh, just feel welcome, niko. Haya.
Ni nini si nimekwambia kama umetoka kusoma wacha watu kunipigia kelele nisome. Umemaliza assignment?
Wewe umemaliza?
Mimi sina shida, mwalimu aliniambianga nisiende shule bila shati.
Hata babangu aliniambia ataniletea vitabu, sijui mpaka leo kama ataniletea.
Habari ulikotoka mume wangu.
Habari ya mahali nimetoka uwezani nayo naiandika isomeki.
Sikuelewi mimi, nieleze.
Hata mimi sielewi. Nakwambia habari ya nilikotoka, mimi najaribu kuandika haiandikiki, haisomeki.
Basi nina swali. Ni swali langu ni waliokuwa wanalipa rent leo wamelipa?
Renti ikilipwa ni yangu.
Hmm? Hmm.
Unataka renti?
Mimi nimekuuliza kwa wema, watu walilipa rent au la?
Yote ililipwa na nikameza. Shinda iko wapi?
Sikia sasa. Pombe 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 pombe. Hadi sikuwa nadhania hadi pia leo utakunywa. Leo pia bado umelewa chakari kabisa. Ona sasa.
Shinda iko wapi? Pombe nikikunywa pesa yangu nikatumia.
Wacha. Watoto hawa wamevaa matambara, school uniform hawana, wana complain hapa vitabu. Umeingia kwa nyumba wewe wenyewe wameshakwambia hawana vitabu, hawana uniform, wamefukuzwa shuleni, wako hapa hadi fees hujui itatoka wapi.
Ah.
Mimi hapa hapa, angalia nguo zenye nimevaa na kama mke wa landlord. Ha?
Unataka kuwa bibi ya landlord, unataka watoto wasome, unataka watoto uniform, unataka watoto vitabu.
Wewe kwani usikii aibu?
Uniform inasoma ama watoto wanasoma ama wewe anasumbua mimi sasa.
Wanikera sasa mume wangu, wanikera kabisa. Nilikwambia watoto hawa hata saa hii sijui kama wana chakula cha usiku.
Chakula walale usingizi, waamke ama wewe upikie wao.
Sawa, mimi nimechoka kuvumilia sasa. Next time mimi naendea hiyo rent huko, naiendea mimi mwenyewe.
Ujaribu uende hapo hivyo nisikie umechukua hata moja, umelipa nyumba moja, ukalipwa pesa, ukachukua hata hapa kuishi hapa. Hata kuishi hapa utafanya kutoka, ama ukichukua renti huko pia wewe kukaa hapa unalipia.
Ah, wataka nimekuvumilia sasa wewe kwa wakati mrefu sana. Sasa sikia, sikia, sikia.
Mvumilivu, mvumilivu ula mbivu.
Basi sikia, sikia, sikia. Mimi sasa wacha, unajua wanipandisha mori mimi na wanikera sana. Ah, lakini wacha nikwambie kitu kimoja, naenda hiyo rent. Wewe nitaona utaitoa wapi hiyo pesa. Alafu nilipia watoto shule wakasoma, usikie aibu. Mtu mkubwa, nyumba kubwa, watembea huku wajigamba. Sasa najua pesa.
Nyumba kubwa bidii yangu, landlord kulipa renti bidii yangu, we wakula, we walala, we wakaa hapa, alafu tena kelele mingi hutaki kusikia.
Ah, sawa.
Mimi nakula mali yangu, nakula wewe pia ni mali yangu, kila kitu mali yangu hapa. Tosheka, ukae vizuri, uishi. Kama hutaki kuishi, basi mimi wewe panga mipango yako, mimi sikuelewi.
Mimi nakuachia Mungu, nakuachia Mungu, nakuachia Mungu wewe. Hadi wewe ni mlevi, sijui utaongea nini. Amka, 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 amka uende ukaoge. Amka, maji bafuni.
Amsha mimi.
Kwa mshe wewe. Tena una aibu. Kwenye ulikuwa uliniambia tujaribu kusaidiana pesa kula.
Wewe bibi yangu amsha mimi. Wewe kama wewe anataka kukataa kukopa, sikufukuzi.
Eh. Si umeniambia utanifukuza kwa nyumba. Mimi
Wewe ukiendea renti huko tunakosana, wewe unalipa renti hapa.
si nimekwambia nitaendea, si uanze kunifukuza.
Unalipa hapa basi, ukiendea pale mimi nikose changu cha kuweka kwa
Venye sisi twakosa ndivyo utakosa.
ukosi. Wewe watoto wako sawa sawa wanakula.
Wewe amka ukaoge sasa, pia wewe wakera. Amka, sikuamshi mimi, sina hiyo nguvu.
Mimi nina miguu yangu, nina nguvu yangu, mimi bidii zangu, mimi bidii zangu,
Usiniangukie mie.
mimi bidii zangu, hizi bidii zangu, hizi bidii zangu, mimi bidii zangu.
Wasumbua sana huyu. Msumbufu, msumbufu huyu. Hauleti pesa, wewe ukalala, enda.
Pesa yangu hiyo, pesa yangu mimi.
Wewe ndio ukaoge, ndio ukaoge.
Mm.
Karibu hapa basi.
Ah, asante.
Habari ya masiku nyingi.
Ziko fine, labda zako.
Hey, no. Na umepotea.
Ah, bado nilikuwa shule.
Mimi pia niko.
Mhm.
Alafu
Ah, tu nimekuja kukusalimia, nilikuwa nimekumiss. Eh, nikaonelea tu nikam.
Pia mimi nimekumiss.
Mm. Mhm.
Shule inaendelea aje?
Shule iko fine. Eh, hatuna classes this week na next week hapo hivo.
Okay, mko holiday ama ni
Ni strike tu hivo.
Mbona mmestrike?
Si ni walimu?
Nyinyi ni vichwa ngumu sana. Kwanza wewe lazima ukuwe wewe ndio kiongozi.
Hapana, ai, siko mbaya hivo.
Okay.
Mm.
Pia mimi niko tu. Hii ndio time nimekam.
Mhm.
Hata sijakaakaa kidogo.
Mhm.
Alafu out of classes, maybe unapendanga nini? Unajua mi kama mi sahi nataka kuenda kwa michezo kidogo.
Mm.
Unapenda ball?
Ball, ball gani hivi? Ball, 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 ball ama ball?
Ujue ball, sio ball unafikiria.
Ni gani?
Ni hapa hivi.
Oh.
By then nilikuwa nakuuliza, huko kwani unakulanga nini siku hizi juu umenona hivi?
Mm.
Niliachia ukuwa kaskini.
Eh, mimi nimenona.
Si unaona kama mi vile tu ni uliniacha ndivyo tu niko.
Mm.
Hii maisha ya kiubachela bana. Wacha tu. Ni ngumu, lakini tu inabidi tu cheza tu na hiyo rada ikuwe hivyo hivyo tu.
Nawasumbua sasa. Ah. Ah. Pia sisi huko, sisi tuko vile tunakula tu food ya kawaida. Eh, kuwa tu relax.
Okay. No stress.
Na relax tu. Eh, najiweka tu fine.
Mm.
Mm.
Ai,
Ni nini shida?
hakuna
Nini unatoroka?
toroki.
Unaenda wapi sasa?
Nilikuwa naketi vizuri hii viti ni ile viti yani ya kifahari.
Ah,
So lazima mtu akae vizuri, akae vizuri.
vizuri. So si ni viti yako umezoea.
Sijaizoea tukuwa wengi.
Kwani tuko wengi na tuko si wawili?
Eh, si unaona tuko wengi.
Ah, si ungeitika?
Hello, hello. Eh, nakuja saa hii tu. Eh, nani anachukua ball? Okay. Lino ndiye ako naye. Eh, umeenda kwake? Ah, ni sawa sawa. Haya. Hao ni maboys wa nini? Wa ball huko ndio wananiita grau.
Oh, so
So ni vile umekuja tu katime ile ya kuenda huko. So sijui itakuwaje.
So unataka kuishia game?
Eh,
So hadi huna time yangu?
time niko naye, lakini unajua ball muhimu sana.
Mm. Oh, between game na girlfriend, you prefer what?
I prefer girlfriend, tricky. Lakini heri tu ball.
Oh, sawa basi, ishia.
Ball. Twende, twende.
Wapi wewe si unaishia game, acha basi mimi nitoke.
Twende.
Sawa.
Oi, sasa uko aje?
Poa sana Pina. Niko fiti.
Oh, pia mimi niko poa.
Mm.
Umeishi aje sasa?
Ko niko poa.
Ah, ukai uko poa.
Mm. Niko sawa.
Wango.
Wallahi, si uniamini.
Sasa nakujua.
Niamini niko serious, niko sawa.
Au ah, uongo.
Ni stress tu kidogo.
Gani hiyo?
Na jamaa mwingine hapo.
Nani?
Jamaa wangu.
Umefanyana nini tena?
Ati ni eti tu hana time yangu tu. Nimetoka kumtembelea but ana prefer tu kwenda game.
Ati game? Yaani naenda game anakuacha?
Mm.
Ai, kuwa serious.
Si niko serious.
Eh, sasa wewe umetoka huko sahi.
Mm.
Alafu
Si aka prefer kwenda game. Na mi akaniambia tu anaenda zoezi, zoezi ndio fair.
akakwambia utoke. Hivyo tu. Hau umefeel aje?
Sasa si kawaida venye watu feel.
Oh my God. Okay, umefeel baya. Kwani kuna mwingine ama?
Zii.
Ah.
I'm trustworthy girl.
Ah, I see.
Ah?
Waongo. Na wale wa huko.
Serious. Wapi wenye unajua sina, niko na mmoja.
Mm. Ukweli.
Mm.
Sasa, alafu vile tu umemwambia akuwe na time yako, amekwambia aje?
Mm. Ambia anahitajika kwa grao ama boys.
Yeah. Ah.
So akaniambia kati ya game na dem ana prefer game.
What? Ah, is it post?
Zii, mbona?
Guy.
Na anataka kufanya zoezi, hana time ya dem.
Wah. Ah, ulikuwa umeenda de?
Mm. Ah ah.
Yeah.
Kwa tu, sikuwa tunaenda tu pass time.
Ah, ulikuwa umeenda tu kuketi, kupass time aje please.
Siku pass time tuongee tuchapiane gani hiyo hakuna.
Eh, kuna kitu niambi. Mm. Au ni sawa basi.
Sawa, basi mimi nataka kuingia home.
Ah, mi nimetoka kutembelea besti yangu hapo.
Mm. Mm.
Ah, toka kutembelea Ken.
Oh, bado mko mabeshte?
Ah. Eh, Ken ni beste bana.
Beshte ama boy?
Ai, mi sina kabu yenye ningesema ni wangu.
Oh, wewe ama mwingine?
Mimi. Sasa nani?
Moja?
Eh, si unawajua wengi. Sasa mi sina mtu mwenye ningesema huyo ndiye.
Ah, sawa.
Ah, ni sawa basi. Poa.
Mm. Na by the way, mambo na school fees kuliendaje?
Ah, school fees bro amenishow atashughulika rent.
Mm. Mm.
Huko kwingine mi nitashughulika na hustle.
Unafanya hustle gani sahi?
Ah, sasa mi nafanya hustle ya nguo.
Mhm.
Nauza tu manguo huko ukipata Watu wanataka wanadai kladi supo nauza. Alafu wewe unaenda shule nini?
Ah, shule hadi sijui narudi lini.
Mhm. Mbona hujui?
Leko ali strike.
Mhm.
So bado hajatu update tunarudi lini ama hiyo strike inaisha lini, bado saa hatujui. But I think next week but one tunaweza rudi.
Ah.
Mm.
Ah.
Okay.
Hiyo nayo ni kali. Mi bana, mi school fees hunisumbua.
Eh,
Na yule msee nilikuwa naye bana aligoma.
akienda wapi?
Ah, si ameoana bana.
Akawana na wewe
Mm. Mi nika PS kaenda.
ulikuwanga side chick ama?
Maybe sikuwa najua, si nilijua tu hivi karibuni then nika PS.
Ah, hiyo nayo ni life.
Ehe.
Ah, ng'ang'ana tafuta mwingine.
Eh. Ah, zi, hizo sasa hizo story. Ah, ah, mi najihustlia. Nipate do zangu eh.
Ah, sawa basi. We ng'ang'ana.
Kujitegemea, unaelewa?
Mm.
Mm. So unafanya nini home?
Sasa mi tu sinaenda tu kukaa tu hapo.
Ah, reduce stress.
Eh. Eh, then nilale. Tafanya nini?
Haye. So utamcall ama wachana naye?
Sina kazi. Hapana. Akijisikia atanipigia.
Unampenda?
Kumpenda?
Mm, yeah.
Mm-mm. Hapo siwezi kuambia, lakini akijisikia kunicall,
Umpendi? Kwani ulikuwa unaenda kumtembelea ukiwa humpendi?
wewe, hapo hiyo story weka kando.
Yeah. Ni sawa basi.
Sawa.
Ni sawa.
Acha tuishie. Mi acha niende kwetu, bye.
Aya.
Si bye.
Mimi ni area manager wa Nkomo Holding, Kaibate Village. Mimi nasaidia yeye tu kuwaambia tu waweke hiyo barakoa, waweke barakoa, wakae mbali na mwingine hivyo hivyo. Mimi nawasaidia tu kuwaambia kama corona iko na wako nyumbani, wakae kando na maneno ya pale na pale, maneno ya kushirikiana na wengine wawache. Tunapambana nayo tu kuwachapa waende wa klasi ama watoke nyumbani juu wameendelea tu kukaa nyumbani. Tunaendelea kuwafukuza tu wakienda huko kwa shule. Mimi nikiwa area manager hakuna kitu serikali inanisaidia. Hakuna kitu hata wananipea hata shilingi moja. Mimi kujitolea tu kama mwingine, kama hao wengine tu. Ile changamoto mimi napatanga, naweza kukutana na mtu akiwa na panga, ananichapa hata bure tu. Na hakuna kitu ile ananichapia.